Mungu ni amani tu. Neno la Mungu linamsaidia kila mmoja. Bwana Yesu atusaidie. Pigie Bwana makofi.
Sikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu
Nikasikia sauti zilizotoka katika pembe ya madhabahu ya dhahabu mbele za Bwana,
mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita
ikimwambia malaika wa sita
aliyekuwa na baragumu,
aliyekuwa na baragumu
wafungue nao malaika wanne
wafungue nao malaika wangapi?
Wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa wa Frati.
Waliofungwa kwenye mti mkubwa wa Frati.
Wale malaika wanne wakafunguliwa,
Wale malaika wanne wakafunguliwa,
waliokuwa ili kwamba waue theluthi wanadamu,
wawaue theluthi ya wanadamu.
Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000.
20,000 mara 10,000 utapata.
Nikasikia hesabu yao.
Ndio ilikuwa hesabu yao.
Hiyo ndivyo nilivyowaona hao farasi katika maono yangu, nao waliokuwa juu yao wanadiriki kifuani
Waliokuwa juu yao wanadiriki kichwani
kama za moto na za samawi na za kiberiti, Na vichwa vya farasi ni kama vichwa vya simba, na katika vinywa vyao kutoka moto na moshi na kiberiti.
na moto na mawe na kiberiti, na vichwa vya farasi kama vichwa vya simba, katika vinywa vyao Kunatoka moshi na moto na kiberiti.
Theluthi ya wanadamu
Theluthi ya wanadamu wakafanya nini?
wakauawa kwa mapigo matatu hayo, kwa moto huo na moshi huo na kiberiti hicho
Mapigo matatu hayo, kwa moto huo, kwa moshi huo na kiberiti
yaliyotoka katika vinywa vyao.
kutoka katika vinywa vyao.
19.
19.
Kwa maana nguvu za hao farasi ni katika vinywa vyao,
Nguvu za hao farasi ni katika vinywa vyao,
na katika mikia yao, maana mikia yao ni mfano wa nyoka, ina vichwa, nao wanazuru kwa hivyo.
nyoka Nenda 21.
Mstari wa 21. Uasherati wao wala wivi wao.
Pamoja na hayo kutokea watu kwenye dhiki kuu, wako kwenye dhiki kuu, pamoja na kutobolewa macho, wengine waongo wote lazima kwenye dhiki kuu. Wapenda dini pasipo Yesu lazima waingie kwenye dhiki kuu. Haleluya! Juzi nikakutana na mtu mmoja na linakula ni utumbo linatoweka, wewe bado mzima, ufi. Mauti itakuwa imekamatwa, maana yake kifo hakitaruhusiwa, ili watu wa mateso, maunguzo makubwa sana. Ni heri unaposikia maneno ya Mungu ukageuka. Alafu sio dhiki kuu kwenye vita unavyoteseka kila siku, mna TV mnawaona watu wanateseka, watu wanakula kinyesi. Wewe leo hata ukipewa samadi ya ng'ombe huwezi kula. Kuna wengine wanasema siwezi kula dagaa. Maisha hayo utakapokuwa umeachwa ndipo utakayejua Mungu ni mtu wa namna gani. Ninakwambia mpendwa, wacha wakuseme vibaya, wacha wakukashifu, wacha wakutukane, wacha wakutengenezee uadui. Yuko ambaye ni Yesu, ambaye atakupenda, atakufariji kwa damu yake, atakuinua, atakulinda na atakupa nguvu. Badilika. Dhiki kuu sio mchezo. Kwenye dhiki kuu hakuna mtu atamwambia jirani okoka. Watu watakuwa wanatembea, ukikanyaga hapa, ukibagua ngozi unaiacha pale. Hili jua linakuunguza huku chakula hamna. Lazima wengine watakubali namba 66, na ninakwambia wako wasimamao hapa ambao hawataonja mauti, na wako watu wasimamao hapo ambao lazima wapite kwenye dhiki kuu. Unahubiriwa unakataa, unaambiwa fanya hivi unakataa. Oh, haleluya! Ninasikitika ninapomwona Yesu anakaribia, ninasikitika ninapokuona ujana wako unauchezea, umama wako unauchezea. Hebu muangalie Yesu ni wa namna gani. Atusaidie Yesu. Hakuna haja ya kutafuta mwanaume mwingine, huyu aliyekuoa atosha. Hakuna haja ya kutafuta mtu mwingine. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo na ashukuriwe Jehova. Watu wameambiwa wabaki na laini moja ya simu, mwingine alikuwa na laini 7 na 7, akicheki akiweka hii anawasiliana.
Mji wa Sumbawanga. Ngoja nikupe siri ya simu. Itasababisha watu wengi watatu. Hata kama una mume wako, waweza kuwa na mume mwingine pembeni bwana. Waweza kuwa na wewe pembeni bwana. Waweza kuoga wewe. Hata wewe kama ni kijana unasema nimeokoka, lakini Yesu hayupo ni kwa maneno. Unaweza ukawa na mwanaume mwingine bwana. Atusaidie Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na ndio maana ninawaambia watu wa Mungu waliookoka, watu wa Mungu waliooa, wa mama, wa baba, hebu chunguzeni simu zenu, chunguzeni mambo yenu, mtaona ni kitu gani kitatokea. Asifiwe Yesu. Ujanja kwa Yesu haupo, haupo. Haleluya. Mwingine mume wake akaigusa simu akasema, unikome, sitaki wewe unachezea simu yangu. Kuna nini ndani ya simu? Kuna nini? Simu zimewaletea ujinga. Kwa Yesu napenda kuwashuhudia watu, sio ujirushe kwa Yesu ukiwa umevaa uchi. Asifiwe Yesu. Ipo siku ya maneno ninayoyazungumza utakuja uyashuhudie, utakuja ushuhudie. Haleluya. Baba mmoja katika nchi ya Magu, wilaya ya Magu, ni wiki kama tatu zimepita, na anasali, maana kuna kusali pasipo kuokoka, anakwenda kama desturi. Kumbe ndani ya kanisa wanakosali kuna baba huwa anamtongoza kule ndani, wakiwa wamekaa kwenye benchi wanafikiri anasoma Biblia, kumbe anachati na yeye anamrudishia. Okay, nimekumisi na kuona, usisinzie, usisinzie, sikilize kuhani anasema nini. Kumbe uawa, kakufa. Yule mama wametoka ibadani, kumbe shemasi mmoja amemwangalia akasema, mama wewe leo haukuwa vizuri ibadani, kwani but why? Naye anajifanya msomi wakati amesoma darasa. But why? Kwani kuna mtu asiyejua Kiingereza hapa? Waulize simu zao zinajiuliza. Message, send message. Kila mtu hapa. Setting. Hawataki kuweka Kiswahili, maana Kiswahili cha simu hakieleweki. Kiingereza ni chepesi kuliko Kiswahili cha simu. Akamwambia, kwani una mpango gani wewe? Akasema, nimeona wakati napita una chati pamoja na baba mmoja fulani. Sasa unanizushia, unanizushia, unikome, unikome. Hebu sikiliza, mtu yuko ibadani anachati na mtu kanisani, wanapeana maneno ya ovyo na Mungu anahubiri, huyu mtu ataachwa? Hayupo Mungu aliyedhalimu namna hiyo. Hebu badilika. Ingekuwa ni mimi leo, sikiliza, mimi wakati naokoka, nilipohubiriwa Injili, nilikuwa nimesikiliza, niliruka moja kwa moja nikasema, Bwana umeniona. Toka siku hiyo sikuonja pombe, toka siku hiyo sikuonja dhambi, na ndiyo maana naichukia dhambi kama ukoma, naichukia dhambi kama ukoma. Oh, haleluya, asifiwe Yesu. Yule baba shemasi akamfuata tena yule baba. Yule baba akasema, ni kweli, ni kweli, huyo mama amekuwa akinitafuta siku nyingi, sio mara ya kwanza, kila ibada na chati. Alafu nikwambie, akili chati wa gazi, unaweza kuchati hata wanaume wako hapa. Mwanaume anaangalia kwa sababu alishaogopa, anabaki kujifia ndani. Usijifie ndani, mwambie lete simu ya tuangalie kuna nini ndani ya simu. Simu nimenunua mimi. Haleluya! Kwa nini unaikatalia? Lazima uweke hadharani tuiangalie, maana usipoweka hiyo simu kuna kitu ndani ya simu. Halo, haleluya! Kama hakuna kuchati, kuna pesa iliyozidi kiwango. Hebu iweke wazi waangalie, maana mume wako, mke wako ni chombo ambacho ni mwili mmoja, wala sio miili miwili. Haleluya! Yule baba alipoambiwa Alikuwa na chati la fulani, akwenda kujiua, nijiue kwa ajili ya ujinga. Wewe rekebisha tu, rekebisha tu. Ninakufa leo, kufa. Niliwahi kuambia hapa kuna kijana kwetu kule mwaka 74 alikuwa ni mtoto wa baba mkubwa. Eti akakosewa na baba, akasema kanyenywe sumu. Akaenda akachukua, ilikuwepo dibi, akachukua kopo la dibi. Baba yangu mzazi akamwambia, amechukua kopo la dibi, muongezee debe zima ili muue mapema, mpunguze na kula ndizi wengi. Kwani alipo ile sauti tu ya kwamba muongezee debe, alifikiri wanampenda. Kipo kipindi Mungu anaamua kukuangalia, utapigwa na mwano, utapigwa na mwano. Maana aumaye mara nyingi akishupaza shingo lake atavunjika. Na akivunjika hakuna dawa, dawa ni kwenda kaburini. Angalia dhiki kuu, sio kitu cha kuchezea. Jilinde nafsi yako, usizidiwe na unafiki. Unakaa na watu wa Mungu, Yesu anatupenda sana. Unakuwa kanisani ni mpole sana, lakini nje unazidi nungunungu. Haya maisha tunayowafundisha sio kucheza. Haleluya! Mimi hata ukinisingizia, nilishaamua kutwika msalaba. Kwa nguvu zake, mtu aliyeokoka anatembea, analinga, anafikiri maisha yake. Yesu akiamua, Yesu akiamua, Yesu yupo. Tumfanyie kazi Yesu Bwana, tumfanyie kazi Yesu. Yesu yupo. Mali zetu ni nini? Mali zetu ni Yesu. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Hebu tujenge kama ya Bwana, tutengeneze mambo ya Bwana. Wewe mara ngapi Bwana anakuambia pesa uliyopewa, maisha uliyopewa ni ya Mungu mwenyewe. Kuna wengine wanatamani wafanye, lakini hawafanyi. Haleluya! Mimi siku ya Pasaka, haleluya, hata.